Allah Allah ibadallah, da'wa ni wadhifa mkubwa, ni da'wa ni kazi bora, kazi ya mitume, inahitaji ikhlas, inahitaji ilmu, inahitaji sabr, uvumilivu. Kwa hiyo hizi ndio nasaha zangu kwenu, lakini mfahamu tu kwamba fadhila za elimu na da'wa ni nyingi mno, lakini almaqam, nafasi tuliyokuwa nayo, hatuwezi kufanya basti zaidi ya haya. Kwa hiyo shikeni hayo kwamba tujitahidini kufanya da'wa na kuwalingania watu, kwa sababu ndani yake kuna ajiri. Yatosha tu kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dallu ala alkhairi kafa'ili, yule mwenye kuwafahamisha watu kheri anakuwa ni sawa na yule aliyeitenda. Ukiwafundisha watu mafunzo sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watu wakayaelewa, wakayafanyia kazi, kila mmoja anapofanyia kazi, kila mmoja ambaye wewe umemshajiisha akafanya amali, basi ile amali aliyoifanya ujira wake na wewe wapata, unapata ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni fadhila kubwa na si jambo dogo, lakini linahitaji ikhlas. Na unapokuwa na ikhlas, Allah tabaraka wa taala anaweka baraka, anaweka baraka kwa kazi unayoifanya, anakubariki wewe katika umri wako, anakubariki wewe katika maisha yako, anakubariki wewe katika ilmu yako, katika maneno yako, katika riziki yako, kwenye kizazi chako. Allah subhanahu wa ta'ala anakubariki, maisha yako yanakuwa bora kinyume na yule mtu mwingine, kwa sababu wewe ni ahsanu nasi hala, ahsanu nasi tariqatan, ahsanu nasi ilman wa amala, wewe ni mbora kwa watu. Kwa hiyo Allah anaweka baraka katika maisha yako, lakini sharti uwe mkweli, sharti uwe na ikhlas. Ukweli na ikhlasi vikiwa vimetoweka vitu hivi, basi huwezi kubarikiwa katika maneno yako, huwezi kubarikiwa katika kazi yako, inakuwa ni kama watu wengine tu, inakuwa bali wewe ni katika akhasi nnas, na utadhalilika na huwezi kufanikiwa kwa lile unalotaka. Nasallallahu lana wa lakumul afia. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم احفظنا بحفظك واسترنا بسترك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه. اللهم اجعل تدبيره في تدميره يا رب العالمين. اللهم اجعل تدبيره في تدميره يا رب العالمين. صلى الله عليه وسلم.